Karibu sana, hii ni Talent Media, langu jina Ali Swale mchana, na hizi ni tetesi za soka barani Ulaya. Tunaanzia kunako klabu ya Manchester United ambapo tunaambiwa Harry Maguire wa Manchester United na England mwenye umri wa miaka 32 amekuwa akiwindwa na vilabu viwili vya Saudi Pro na yuko tayari kufikiria uhamisho mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia mlinda mlango wa timu hiyo Onana naye ameruhusiwa kwenda Uarabuni. Mwenyekiti wa klabu ya Crystal Palace Steve Parish alifanya mazungumzo ya ana kwa ana na beki wa England Marc Guehi mwenye umri wa miaka 25 pamoja na familia yake baada ya kusitisha uhamisho wa pound milioni 35 kuelekea klabu ya Liverpool. Liverpool wanapanga kufanya majaribio ya kumnasa Guehi Januari na pia wanamtazama mshambuliaji wa Bayern Munich na timu ya taifa ya Ufaransa Michael Olise ambaye ana umri wa miaka 23 kama mrithi wa muda mrefu wa nyota wao wa Misri Mohamed Salah ambaye yeye ana umri wa miaka 33. Lakini klabu ya Bayern Munich nao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kumsajili Guehi, huku Real Madrid na Barcelona pia zikifuatilia kwa ukaribu swala lake. Lakini winga wa Liverpool na Uholanzi Cody Gakpo mwenye umri wa miaka 26 amesema Bayern Munich walikuwa wanamfuatilia kabla ya klabu hiyo ya Ujerumani kumsaini mshambuliaji wa Colombia Luis Diaz ambaye ana umri wa miaka 28 kutoka klabu ya Liverpool badala yake. Nao Manchester United walijaribu kumsajili kiungo wa England Conor mwenye umri wa miaka 25 kutoka Atletico Madrid katika siku za mwisho za dirisha la usajili wa majira ya kiangazi, lakini wakakataliwa na klabu hiyo ya Uhispania. Tottenham walimfuatilia mshambuliaji wa Crystal Palace Jean Philippe Mateta ambaye ana umri wa miaka 28, ni raia wa Ufaransa siku ya mwisho ya dirisha la usajili. Liverpool, Tottenham na Newcastle wote wanamfuatilia beki wa Brighton na Uholanzi Jean Paul Van Hecke mwenye umri wa miaka 25 kwa usajili mwaka 2026. Lakini Juventus wanapima kama wanaendelea na mkataba wa Dusan, mshambuliaji wa Serbia mwenye umri wa miaka 25 ambao unamalizika msimu ujao kuanzia Januari, ataweza kukabiliana na klabu nyingine. Kukubaliana na klabu nyingine kumradhi. Lakini Manchester United wapo tayari kusikiliza ofa kwa makipa wao Altay mwenye umri wa miaka 27 raia wa Uturuki na Andre Onana mwenye umri wa miaka 29 raia wa Cameroon kutoka vilabu vya Saudi Arabia na Uturuki. Monaco walikataa ombi la AC Milan kwa ajili ya beki wa Ujerumani Theo mwenye umri wa miaka 28 katika siku za mwisho za usajili. Mimi sina la ziada. Bye bye.